Kila mwaka tarehe 20 mwezi wa 5 huwa tunaadhimisha siku ya vipimo duniani. Siku hii ya vipimo duniani ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 5 inaadhimishwa kukumbuka mkataba wa kimataifa ulioingia wa kurasimisha vipimo duniani kote, ili kipimo kinachofanyika Tanzania kiwe sawa na kipimo ambacho kimefanyika Marekani. Kwa vipimo tunamaanisha kwamba ukipima bidhaa yako ikiwa kilo 1 Tanzania, basi ikipimwa Marekani pia iwe kilo 1. Kwa hiyo mwaka 1875 tarehe 20 Mei, mataifa 17 yalikutana na kusaini mkataba wa mita, kwa Kiingereza unafahamika kama Mita Convention, ili kukubaliana viwango sahihi vya upimaji. Kwa mwaka huu wa 2023, katika kusherehekea siku ya vipimo duniani, tunaangalia dhana nzima ya upatikanaji wa chakula, kwa sababu dunia imeongezeka, watu wameongezeka, population imeongezeka, na inakadiriwa kufikia mwisho wa 2022 kulikuwa na watu karibia takriban bilioni 8. Lakini tunafahamu kwamba ardhi haijaongezeka. Kwa hiyo upatikanaji wa chakula unaweza kuwa ni changamoto, na mpaka sasa ni changamoto kwa baadhi ya maeneo. Lakini pia kuna swala la climate change, mabadiliko ya hali ya hewa. Haya pia yameleta changamoto katika upatikanaji wa chakula. Kwa hiyo kwa kuangalia haya, wataalam tukaona kwamba mwaka huu basi tuangalie mchango unaoletwa na vipimo katika ule mfumo mzima wa upatikanaji wa chakula. Kwa hapa nchini kwa mwaka huu wa 2023 tutafanya maadhimisho haya katika kanda ya kaskazini ambako tutakuwa Arusha tarehe 30 mwezi wa 5 Jumanne. Ndio tunategemea kufanya maadhimisho haya ya siku ya vipimo duniani pale Arusha. Tunawakaribisha wadau wote katika sekta ya chakula, kuanzia wakulima, wazalishaji, viwanda vya vyakula, walaji pia, pamoja na wasindikaji, wasafirishaji wa vyakula. Katika haya maeneo yote tutaona kwamba vipimo vinaathiri vipi ubora wa chakula katika kila nyanja. Tunategemea kuwa na mada mbalimbali, tunategemea pia kuwatembelea wadau wetu, wadau walioko Arusha katika nyanja ya chakula na nyanja zingine za vipimo kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya namna ya kufanya vipimo sahihi na namna ya kupata na kutumia huduma zinazotolewa na Shirika la Viwango Tanzania.
Kila mwaka huwa kunakuwa na kauli mbiu, na mwaka huu 2023 tuna kauli mbiu inayosema vipimo vinavyounga mkono mfumo wa chakula duniani. Kwa hiyo ndio thimu ya mwaka huu. Na katika thimu hii ya mwaka huu ambayo inahusiana na mambo ya mfumo wa chakula duniani, tunaanza kuangalia vipimo kuanzia mwanzo wa system yote ya chakula. Ujumbe kwa Watanzania ni kwamba tuzingatie vipimo ambavyo viko sahihi katika hatua zote za uzalishaji wa mazao ya chakula, kuanzia shambani, jinsi unavyonyunyiza dawa, hata mbolea ambayo imetoka kiwandani, hakikisha kwamba iko sahihi na inaweza kutumika katika uzalishaji wa mazao yako, mpaka bidhaa ambayo unatumia nyumbani, hakikisha kwamba ina ubora ambao unastahili.